Vipi mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Nguruka TV? Nikukaribishe tena, ni siku nyingine na wakati mwingine tunakuletea simulizi ya binti ambaye aliweza kujinasua katika sakata zima la kuolewa katika umri mdogo. Ni simulizi ambayo itakusisimua na itakayokusikitisha na kukuletea faraja nyingine. Ni mtoto ambaye leo tuko na mtoto ambaye ni Jacqueline aliyeweza kutoroka kwa mwanaume aliyekuwa amepelekwa na wazazi wake akiwa na umri wa miaka 12 na akaweza kuwamshtaki kwa mapolisi ili waweze kumuondoa katika sakata hilo. Changamoto hii imekuwa ni kubwa kwa watoto wengi ambapo imekatisha ndoto zao. Jacqueline anaelezea namna gani alivyokuwa anatamani kuwa mwanajeshi ambapo angemaliza masomo yake. Ndoto zake zimejikuta zikizama kutokana na changamoto ya kuingia katika mahusiano ya umri mdogo na kuolewa na kuozeshwa ambapo aliweza kujinasua. Hii hapa ni simulizi yake Jacqueline. Usitoke pembeni ya channel yako, endelea kusikiliza na kutazama channel zetu na kutufollow. Hii ni Nguruka TV Updates, baki na sisi. Hashtag karibu.
Naitwa Jacqueline Paulo Mazengo, nimetokea Dakawa. Niliachishwa shule nikiwa na miaka 7. Nikapelekwa kufanya kazi. Nilienda kupelekwa kufanya kazi Zanzibar. Nikaambiwa rudi nyumbani, babako amefariki mwezi wa 7. Niliporudi hawakunipeleka kwenye msiba, walinipeleka kwa Umasaini. Niliponifikisha kule wakaniambia utachezwa ngoma, lakini nilikuwa sijakeketwa, nikachezwa ngoma. Walivyonicheza ngoma nikakaa mwezi mmoja. Wa 8 tarehe 2 wakaniambia hivi utaolewa. Nikasema hapana, sitaki kuolewa. Wakaniambia utake usitake utaolewa. Ndo wakaniozesha wakanipeleka kwa huyo mwanaume huko Masaini. Waliponifikisha kule nikalala na dada yake na yule mwanaume. Asubuhi tukaamka kwenda kukamua, tulivyomaliza tukaenda kufagia, tumemaliza kufagia tumepika chai. Wakaenda kusaga ng'ombe, mwingine akaenda kuchota maji. Waliporudi nikawaambia nahitaji kwenda chooni. Wakaniambia utaenda na mtoto au utaenda peke yako? Nikasema sawa. Nikaenda na huyo mtoto ana miaka 5. Tulipofika kule nikamwambia hivi, wewe basi baki hapa, ukichoka rudi nyumbani, mimi nitakuja. Nikamtoroka ule mtoto. Nikaenda nyumbani. Nyumbani mama sikumkuta, nauliza watoto wanasema ameondoka kuanzia mwezi wa 7, hajarudi nyumbani. Nikamwambia basi mimi naondoka. Nikawaacha wenyewe hapo, mimi nikaondoka. Nikafika Dakawa nikaenda kulala kwa mama mkubwa. Asubuhi dada akapiga simu akasema wapo njiani wanakuja hapo kwa mama mkubwa. Wewe mwambie mama mkubwa akupeleke kituoni. Ndo akawaambia waparaligo wakaja kunichukua wakanipeleka kituoni. Nikawaambia ilivyokuwa mwanzo mpaka ilikofikia. Ndo wakaniambia sawa, wakanipitisha hospitali, ndo wakanileta hapa kituo cha Kimbilio.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 12.
Na wakati unafanywa hivyo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 12.
Ni mwaka gani?
Kwa ni mwaka jana au mwaka huu?
Ndiyo, mwaka jana.
Wewe unazungumziaje hivyo vitendo? Yaani unazungumziaje swala zima la kuolewa au kutaka kuozesha watoto katika umri mdogo?
Nazungumzia serikali ilizuia hivyo vitu.
Matamanio yako makubwa ulikuwa unatamani kuwa nani baadaye?
Nilikuwa natamani kuwa mwanajeshi.
Hapo ulipo sasa hivi unasoma
Tunafundishwa tu hapa, kuna mwalimu ambaye anakuja kutufundisha jioni saa 9:30.
na unatarajia kurudi shuleni kusoma na kutimiza ndoto yako?
Ndiyo.
Sema, zungumza basi.
Ongea na
Sema matarajio yangu mimi ni kuwa mwanajeshi na natamani sana nirudi shuleni kwa ajili ya kusoma.
Matarajio yangu mimi sana kuwa mwanajeshi. Natamani nirudi shuleni niendelee nipate kusoma.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanakutazama sasa hivi? La kuwaambia, kukusaidia ama chochote kile ambacho unawaambia Watanzania?
Nilikuwa naomba ningepata wa kunisaidia kunifadhili niweze kusoma.
Unatamani nini hao waliokuwa wanataka kukupeleka ukaolewe wafanye?
Natamani ungepata adhabu ya kituo cha polisi, hata wangepata wangeweza hata kufungwa.
Ni baba yako mzazi?
Hapana, mama.
Ndio ambaye alitaka uolewe.
Ndiyo.
Sasa hivi yuko wapi?
Kwa sasa hivi sijajua, sijui yuko Dakawa au yuko Milama, sijajua sasa hivi aliko.
Na yule mume ambaye alitaka kukuoa wewe alikamatwa au bado yuko anaendelea na shughuli zake kama kawaida?
Kwa huyo sijajua kama alikamatwa au bado anaendelea na shughuli zake. Niliyemwacha kituoni ni mama tu.
Ndio amekamatwa.
Ndiyo.
Na una wadogo zako, wewe ndio wa kwanza kwenye familia yenu au una dada zako?
Na dada zangu mimi watano.
Au dada zako wako wapi?
Mmoja kaolewa Umasaini, mmoja kwa sasa hivi sijui yuko wapi.
Naye ameolewa akiwa mdogo.
Ndiyo.
Mama yako naye ni Mchaga au yeye ni Masai?
Yeye ni Mgogo.
Haya, asante Jackie. Pole sana. Msikilizaji na mtazamaji, kama ulivyosikia Jacqueline alivyoelezea, ni matamanio yake na matamanio lake sana kubwa kurudi shuleni aweze kusoma zaidi na zaidi ili aweze kuendelea na aweze kufanikisha ndoto yake ya kuwa mwanajeshi. Kama una uwezo wa kumsaidia, karibu uendelee kumsaidia. Ameiomba serikali iendelee kumsaidia namna gani aweze kufanikisha ndoto yake ya kuwa mwanajeshi. Karibu sana. Ni mimi Roda Ezekiel niliyekuwa nikikusimulia simulizi hii ya Jacqueline. Usiotoke pembeni ya chaneli yako, endelea kubaki na sisi. Hii ni hashtag baki na sisi ya Nguruka TV. Karibu.